Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel? Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Nipo ndani hapa. Nje huko kuna ulinzi mzito kweli kweli. Mazingira yenyewe yanajitambulisha kwamba nipo kwenye ofisi ya Waziri Mkuu Serikali ya Wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nina mambo mengi sana ambayo yamenileta hapa. Pengine na wewe pia unaweza ukawa umenituma, si ndio? Yes. Huyu ni waziri wa kwanza ambaye ni waziri wa kike tangia msingi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unajengwa. Yes, kuanzia miaka 1961 tunavyoanza kukifikiria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hakujawahi tokea waziri wa serikali ya wanafunzi ambaye ni mwanamke. Hiki kwetu kimekuwa ni kitu cha kustaajabisha, kimetushtua na kimetushangaza sana. Ni nani huyu ambaye amepata nafasi hii adhimu ambayo mimi na wewe hatumjui? Basi nikwambie tu, kupitia Fahamu Zaidi Channel utamfahamu zaidi jina lake, historia yake na uwezo wake katika serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, punde tunaungana naye. Karibu sana. Kama nilivyokuambia, hii ni Genesis Story. Upande wangu wa kushoto niko na waziri, jina lake anaitwa Margaret Augustine Mrema. Mambo vipi mheshimiwa?
Salama.
Karibu sana ndani ya Fahamu Zaidi Channel.
Asante sana, nashukuru sana.
Na mimi nimekaribia, nashukuru kwa kinywaji kizuri nilichokipata.
Karibu sana.
Ndio, leo Fahamu Zaidi Channel tuna mambo mengi ambayo tutazungumza kwa pamoja, lakini mengi ambayo wengi watataka wayasikie ni utambulisho wako adhimu. Mimi naweza nikafanya, lakini pengine nisifate protokali. Jitambulishe basi ili mtazamaji ajue anazungumza na nani kwa faida yake yeye mwenyewe.
Sawa. Kwa majina naitwa Margaret Augustine Mrema, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nachukua sheria mwaka wa pili. Vile vile mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 2022 niliteuliwa na rais wa chuo hichi kikuu cha Dar es Salaam kuwa mwanamke wa kwanza waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi DARUSO Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mtazamaji, hapo weka nukta afu piga mstari kwa chini. Huyu ni waziri mkuu wa kwanza mwanamke Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Makofi mengi sana kwake. Ndio mheshimiwa. Kuna mambo mengi ambayo tunataka tuyafahamu. Kwanza, tangia unapata teuzi. Pili, safari yako ya uongozi ipoje ipoje hasa. Hayo tuyaweke pembeni. Turudi hapa kwenye uteuzi wako wa kwanza kama mwanamke wa kwanza waziri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ulipokeaje hili swala pale uliposikia kwamba umepata teuzi?
Binafsi nilipokea kwa furaha. Nilipokea kwa furaha sana baada ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu, haswa wa kike wa kwanza. Lakini kingine nilipokea swala hili kama jukumu. Nilipokea kama jukumu la kuhakikisha kwamba na wa-inspire wanawake wengine waweze kushiriki katika masuala ya uongozi. Kama mnavyosema, ni mwanamke wa kwanza kuwa waziri mkuu katika chuo hichi cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mwisho wa siku wanawake inaonekana washiriki sana katika masuala ya uongozi. Kwa hiyo siku ambayo niliteuliwa, nilijua ni jukumu nimebeba la kuhakikisha kwamba mpaka muda anafika tamati ya uongozi wangu, basi nihakikishe nimewa-inspire wanawake wengi na wasichana wengi kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye masuala ya uongozi, kwa sababu mimi ninaamini wanaweza.
Tuweke koma kwenye hilo kwanza. Hapo unaposema jukumu, wengine unajua wanadhani kwamba nafasi ya kuteuliwa kama waziri ni nafasi ya uongozi ambayo ni sifa kubwa sana kutembea nayo. Kwa nini wewe umeliita jukumu na sio nafasi adhimu ya kula bata?
Mimi ninaliita jukumu kwa sababu ni kwa mapenzi ya Mungu niko mahali hapa. Na ninaamini Mungu ameniweka hapa ili nihakikishe nafikisha lengo fulani. Na mimi kwa imani yangu ninaamini niko hapa ili kuweza kuwagusa wanawake wengi zaidi. Nilikuwa natamani sana siku moja nikishika nyadhifa kama hii nihakikishe basi na kuwa kama mfano wa kuigwa kuhakikisha wanawake wengi wanashiriki katika masuala ya uongozi.
Mtazamaji, huyu ni waziri wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vile vile ni mwanamke wa kwanza ambaye ameandika historia. Tanzania tuna wanawake wawili kwa sasa ambao wameandika historia kubwa. Wa kwanza ni Mama Samia Suluhu Hassan, lakini sasa hivi hapa niko na mwingine kinara huyu, jina lake anaitwa Margaret Augustine Mrema. Ndio, kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kumuhusu mwanamke. Wengi wanasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Unakubaliana nalo hili?
Hapana.
Kwa nini?
Sikubaliani nalo kabisa. Mwanamke sio dhaifu. Mwanamke anaweza. Mwanamke anapopewa njia, anapopewa nguvu, anapopewa nafasi, basi anaweza. Inajidhihirisha.
Nimepewa nafasi ya kuwa waziri mkuu katika chuo hichi na ninahakikisha kwamba nitalidhihirisha kwamba wanawake tunaweza.
Hapo hapo kwenye wanawake kuweza, ndugu zako, marafiki zako wa karibu na wengine wote ambao walisikia Margaret kapata teuzi, walilipokeaje swala hilo?
Kwa upande wa ndugu jamaa na marafiki ambao wako karibu na mimi, hasa katika maisha yangu hapa chuoni, walifurahi sana. Walifurahi sana sana kwa sababu wanaamini naweza. Hata kabla sijawa kiongozi nilikuwa naishi nao, nazungumza nao, nawaambia siku nikiwa kiongozi nitafanya mengi sana kwa chuo changu. Na Mungu akatimiza, nimekuwa kiongozi na ninahakikisha kwamba nitatimiza yale yote tulikuwa tunayazungumza.
Mbali na hao ambao walifurahi, unadhani kuna wapo ambao walibeza teuzi hiyo?
Naamini wapo ndio, kwa sababu jamii yetu ya Kitanzania sasa hivi hatuamini katika nguvu ya mwanamke. Tunaamini kwamba mwanaume ndo anatakiwa achukue nyadhifa za juu, afu kama ni mwanamke atafuata basi za chini. Lakini nataka nilibadilishe hilo kwa kazi.
Sawa, hapo kwenye kazi. Kuna wengine wanasema uongozi ni jina, wengine wanasema uongozi ni muhula, uongozi ni kupokeana vijiti. Lakini kuna wengine ambao wameenda extra mile wanasema uongozi ni legacy, kuacha alama. Kwako wewe unakubaliana na dhana hipi kati ya hizo?
Nakubaliana na swala kwamba uongozi ni kuacha legacy, kuacha alama.
Kuacha legacy. Wewe binafsi kama waziri wa kwanza mwanamke serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu Daruso hapa UDSM, ni alama gani ambazo unafikiria kuziacha na unatamani kuziacha?
Napenda sana hili swali. Uongozi wa hapa chuoni Daruso, asilimia kubwa ni wanaume. Asilimia kubwa ni wanaume, hicho kitu kiko wazi. Wanawake ni wachache sana, hata siti zao bungeni ni wachache sana. Lakini sasa ninachoenda kukifanya ili niweze kuacha legacy ni kuhakikisha by the time ninashuka kwenye haya madaraka, basi wanawake wengi wamepata uthubutu, wamepata kuwa inspired kuweza kuwa viongozi katika chuo hichi cha Dar es Salaam. Yaani tukiingia bungeni tukute ni wanawake, wanaume wawepo lakini wanawake pia wawepo zaidi. Yes.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, kama una swali lingine lolote, wewe dondosha hapo comment kuuliza, sisi tutakuja kukuulizia hapa mubashara kabisa. Tukiwa tunakaribia tamati sasa kwenye haya mahojiano mafupi kati yangu mimi na wewe, imekuwa tunu kukutana. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukayazungumza kukitaja chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini kuna vitu vingi ambavyo watazamaji kupitia Fahamu Zaidi Channel wanataka wasikie kutoka kwako. Una lipi la kuambia watazamaji?
Binafsi ninachopenda kuambia Watanzania ni kwamba wawe na imani, waamini katika jitihada, waamini katika Mungu pia. Pale ambapo unaweka malengo yako na unamshirikisha Mungu, basi utafikia pale unapotaka kufikia. Yes.
Shukrani sana. Huu ni ujumbe wa dhati na wa kizalendo kutoka kwa waziri mkuu wa kwanza, narudia tena, wa kike tangia mihimili ya chuo kikuu cha Dar es Salaam iundwe. Sasa wakati tunafikia tamati, kuna za chini chini ambazo tumezipata huko kwamba ulivyokuwa secondary school ushai kuhudumu kama head girl, lakini mbali na hivyo kuna nyingine ambazo nimezipata sasa hivi kwamba ni moja kati ya director katika organization ambayo inaitwa Bright African Academy. Tuachane na Bright African Academy ambayo ulikuwa ni director chuo kikuu cha Dar es Salaam, turudi pale head girl. Watazamaji wanataka wajue ilikuwa ni shule gani ambayo imetuzalishia huyu waziri wa kwanza wa kike, sifa ziende huko.
Shule niliyosoma form 5 na form 6 ni Mwandet Secondary School
Mwandet Secondary School.
iliyopo Arusha. Na ningependa sana kutuma salamu shuleni kwangu, nawapenda sana.
Kabla ya salamu, ulisoma pale mwaka gani?
Ndio.
Labda kuna rafiki yako ambaye anakutazama awe shahidi wa kwanza kudondosha comment nzito kabisa.
2018 mpaka 2020.
Na safari
Kidato cha 5 na cha 6.
yako katika nafasi ya head girl ilikuwaje?
Nilimtanguliza Mungu na ikafanikiwa. Nipende kusema tu hivyo.
Mtazamaji, katika haya mahojiano tumemsikia Mungu akitajwa. Hii sasa hivi ni zaidi ya mara ya tatu mimi binafsi naisikia. Yes. Mungu kwako wewe anaonekana ndio ufunguo wa kila kitu.
Amina.
Sawa, una nini cha kuambia wanafunzi uliosoma nao pale, walimu ambao wamekulea wewe katika nafasi ya head girl na sasa hivi umeshapata nafasi azimu ya waziri chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Salamu zangu nitume kwa mkuu wetu wa shule, shule ya Mwandet Secondary School, Mwalimu John Masawe. Jitihada nyingi sana alizifanya kuhakikisha kwamba watoto wake tunafaulu, tunakuja kwenye vyuo vya ndoto zetu na kuhakikisha kwamba kila mtu anafikia ndoto zake. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, yeye ni chanzo niko mahali hapa. Namshukuru sana Mwalimu John Masawe. Yes.
Mwalimu John Masawe.
Mkuu wa shule ya sekondari Mwandet.
Basi mkuu wa shule ya sekondari Mwandet, sisi kwa pamoja Fahamu Zaidi Channel, lakini nikiwa na waziri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam DARUSO, sisi tunakusalimia na tunakushukuru sana kwa kutulelea huyu kiongozi. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, hayo yalikuwa ni mahojiano mafupi na waziri wa kwanza wa serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Jina lake amejitambulisha hapo. Kama una maswali, kama una maoni kwake, kama una ujumbe wowote, basi nikwambie tu kwamba usiwe na wasiwasi, nitamtafuta tena na nitamuuliza tena. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, mimi natokea Fahamu Zaidi Channel, natia nukta kwa leo. Kwa heri kwa sasa.